Habari ya asubuhi. Kwema.
First of all, let me apologize to you.
Go ahead.
Pole katika jana.
Mm, kwa sababu ya jana. Pole kwa jana.
Okay, pole kwa sababu ya jana.
Ehe, ni nini mbaya? Nini kilitendeka? Nini kilitokea?
Kuamka sana.
Oh, kulala sana.
Oh, okay, wake up. Kuamka.
Aha, kulala.
Kulala sana.
Oh, wewe ulilala sana sana sana.
Kulilala.
Ulilala sana.
Uli, okay,
Ehe, nililala sana.
mimi nililala sana jana.
Mimi nilisahau darasa. Mimi nilisahau darasa. I forgot the class.
Forgot
Pole sana. Wakati mwingine tunachoka, tungependa kupumzika, kwa hiyo inaruhusiwa wakati unapumzika. Hakuna shida, hakuna tatizo, hakuna matata. Tunaweza kuanza leo. Karibu.
sana.
Aha. Leo ni siku gani?
Leo Alhamis.
Ndiyo, vizuri. Leo ni Alhamisi, kazi nzuri. Hivi nina kazi nyingi sana ningependa sisi tufanye leo. Cha kwanza tutafanya kuhusu shughuli yetu pendwa wakati wa mapumziko. Cha kwanza. Cha pili tutasikiliza sauti ya mtu anayezungumzia shughuli yake pendwa wakati wa mapumziko. Fikiri, kesho ni Ijumaa, kesho kutwa ni Jumamosi, wikendi inakaribia. Kwa hiyo, wewe unafanya nini wikendi? Ni nini ambacho unapenda kufanya Jumamosi? Ni nini kile ambacho unapenda kufanya Jumapili? Hivi, wakati wa mapumziko huna kazi, hakuna darasa, yaani upo nyumbani, wewe unapenda kufanya nini?
Okay, wewe,
Unapenda kufanya nini?
okay, what do I like?
Like doing. Aha. Wakati wa mapumziko, when you're having rest, when you're having a break, there is no work, hakuna kazi, there is no Swahili classes, hakuna darasa la Kiswahili. Wewe unapenda kufanya nini?
Mimi ninapenda kusikia muziki,
Aha, kusikiliza muziki.
kusikiliza muziki
Mhm. Nini kingine?
ya muziki ya Afrobongo.
Oh, wewe. Nani huyu? Hebu nikuulize, eh? Ah, mwanamuziki wako pendwa ni nani? Mwanamuziki, mtu ambaye anaimba, mwimbaji wako pendwa ni nani?
Okay, sielewi.
Mwanamuziki, musician. Ah, who is your favorite musician? Ni nani mwanamuziki wako pendwa?
Oh, okay. Repeat it again so I repeat the question again.
Aha, mwanamuziki wako pendwa ni nani? Mwanamuziki au mwimbaji? Anaitwa nani?
So Jay Melody,
Oh, Jay Melody. Jay Melody wa Tanzania?
Jay Melody wa Tanzania,
Aha. Wewe?
Yami,
Ah, kuna najua kuna Melody, lakini sijui kama anaitwa Jay Melody ambaye anatokea Tanzania.
ndio.
Ah,
Napenda
kusikiliza.
nitasema ya Jay Melody.
Mhm.
Wewe unapenda J Melody sana. Wewe unasikiliza muziki ya J Melody. Hivi, miziki ya J Melody, je, unajua baadhi ya miziki yake? Unajua baadhi ya, some of.
Do I like? I mean, do I know?
Je, unajua baadhi ya miziki ya J Melody?
Najua, do I know?
Je, unaweza kuimba? Unaweza kuimba? Can you sing? La, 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 la. Unaweza kuimba?
Okay.
Kuimba.
Si, ndio.
Ah, vizuri.
Lakini, how do I say? Don't laugh. See,
Lakini usicheke. Safi.
aha. Okay,
Usicheke. Haya.
okay. Here goes. Si unitoke hata mara moja akilini wangu, o mara moja. Ninayopitia ni kama umeniroga. Haya mapenzi yamenipa gonjwa, japo sijawahi kukwambia jinsi ninavyokuota na kuzimia, moyoni nimeokota. Hii dunia nimempenda umoja. That's about it.
Oh, that's really amazing. That's so beautiful. Yani, umenoga. Kazi nzuri. Oh, vizuri sana. Sauti yako ni nzuri, I say. Sauti yako ni nzuri kwa kweli. Huwezi kusema kweli. Huwezi kusema. Ha. Nakwenda kutafuta muziki hiyo na nakwenda kusikiliza tena na tena na tena. Asante. Sasa leo ningependa tujifunze vitu ambavyo tunaweza kufanya na vitu ambavyo hatuwezi kufanya. Tazama, wakati uko huru au wakati upo huru, wakati wa mapumziko, je, wewe unapenda kufanya nini? Na umeniambia kuwa wewe unapenda kusikiliza muziki. Tazama, kuweza, to be able to. Mimi ninaweza, I can. Mimi siwezi, I can't. Mimi ninaweza. Tazama hapa. Unaweza kusoma A, B, C, D, E, F, tafadhali.
Okay.
Soma maneno chini ya picha.
Oh, mtoto kuandika,
Kuchora, maneno ndio haya.
kuchora,
Kuchora, Kuimba, hivyo.
kuimba, sing,
Ndio.
okay, kukwambia, kukimbia, run, kuendesha farasi,
Kukimbia. Ndio.
kusoma na kupika.
Vizuri sana. Je, nitakuuliza swali. Wewe unaweza kuchora? Unaweza kuniambia ndio au hapana. Mimi siwezi kuchora au mimi ninaweza kuchora. Sawa. Haya. Ashley Martins, je, wewe unaweza kuchora?
Wewe unaweza.
Weza kuchora, kuweza, to be able to. I can draw. Mimi ninaweza kuchora. I can't draw. Mimi siwezi kuchora.
Okay.
Je, wewe unaweza kuchora?
Ndio, mimi
Ninaweza.
ninaweza kuchora.
Vizuri. Je, wewe unaweza kukimbia?
Ndio, mimi ninaweza kukimbia.
Je, wewe unaweza kuendesha farasi?
Ndio, mimi ninaweza kuendesha farasi.
Je, wewe unaweza kusoma Kiswahili?
Ndio, mimi ninaweza kusoma Kiswahili.
Je, wewe unaweza kupika chakula?
Ndio, mimi naweza kupika chakula.
Vizuri sana. Sasa tutatazama vitu ambavyo mtu anaweza na mtu hawezi. Kingine tutatazama kuhusu shughuli pendwa ya mtu mmoja, mtu fulani. Shughuli yako pendwa ni nini? Shughuli yako pendwa, yani kuna orodha ya shughuli nyingi pendwa ambazo mtu anaweza kufanya. Hey, wakati wa mapumziko, wewe unasikiliza muziki, mimi napenda kufanya manunuzi, kupika, mimi ninaweza, mimi siwezi kuimba, kucheza ngoma ninaweza. Wakati wa mapumziko, wakati nina likizo, mimi napenda kusafiri. Tazama hapa, kuna maswali manne hapa. Swali la kwanza, la pili na la tatu na la nne. Ningependa tuelewe maswali kisha tujibu, tutasikiliza sauti na kuyajibu. Je, uko tayari kusoma maswali? Mzungumzaji anapenda kufanya nini? Soma nambari ya kwanza mpaka nambari ya nne.
Okay. Uzungumzaji, like uzungumzaji is discussion.
Speaker or the narrator? Mzungumzaji.
Okay. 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 What does the
The narrator.
narrator like to do?
Ehe, very good. Yeye?
Yeye anacheza ngoma. Yeye anacheza ngoma mara ngapi kwa wiki? Okay, every week, one or once a week. What is
Yeye anacheza ngoma.
anacheza?
Kucheza ngoma is to beat the drums.
Yeye
Ngoma tucheze.
ah,
Aha. Kucheza ngoma mara ngapi kwa wiki? Mara ngapi kwa wiki? How many times in a week? Mfano, wewe unapenda kusikiliza muziki. Swali langu ni je, wewe unasikiliza muziki mara ngapi kwa wiki?
okay. But am I going to read? You just want me to say it, or because I'm
Ndio, niambie, tell me. Wewe unapenda kusikiliza muziki mara ngapi kwa wiki? How many times do you like listening to music in a week? Mara ngapi? How many times?
Yeye anacheza.
Wewe, sikiliza. Tutasikiliza sauti na tutajua. Mimi nina swali kwako. Swali
Okay. Mimi ninacheza muziki kwa Afro Bongo mara siku
mara ngapi kwa wiki? Mara moja, mara mbili, mara tatu. How many times in a week? Once, mara moja.
mara nne, mara nne, mara nne,
Twice. Mara nne. Kwa hiyo wewe unasikiliza muziki mara nne kwa wiki.
mara nne. So kuwa
Kwa wiki, mara nne kwa wiki, 4 times in a week.
okay.
Aha.
So let me try to say the whole thing.
Ehe.
Correct me.
Ndiyo, mimi ninasikiliza muziki kwa sababu wewe unapenda kusikiliza muziki.
Mimi ninasikiliza muziki kwa Afro Bongo
Muziki ya Alpha Bongo.
mara nne kwa wiki.
Ah, vizuri. Mimi ninafanya manunuzi mara moja kwa wiki.
Na ninafanya
Manunuzi. I do shopping once in a week.
manunuzi. Okay,
Ehe, kufanya manunuzi ni kwenda kununua bidhaa fulani, mfano sabuni, unga, vitu ambavyo vinapendeza kwa wanawake, vitu vingi tu. Nafanya manunuzi, napenda kufanya manunuzi. Hivyo, tazama nambari ya pili. Yeye anacheza ngoma mara ngapi kwa wiki? Utasikiliza, kisha wewe utaniambia ni mara ngapi yeye anacheza ngoma. Sawa?
sawa.
Swali la tatu.
Yeye anahisi nini wakati wa kucheza ngoma?
Ndiyo.
Ye,
Yeye anahisi vipi? Oh, je, yeye anahisi furaha, anahisi huzuni, anahisi kukasirika? Anahisi. How does she feel when playing or when playing the drums, eh?
Oh, yeye anahisi nini wakati wa kucheza ngoma?
Kucheza ngoma. Aha.
Ah,
Unahisi nini? When? Wakati here is when.
una furaha sana.
Aha, labda. Mi sijui. Lakini wewe unaposikiliza muziki au wakati unasikiliza muziki, wewe unahisi vipi?
How do I feel when I'm
Listening to music.
Oh, mimi nina na furaha
Oh, una furaha sana.
sana.
Ah, vizuri.
Furaha sana.
Vizuri, wewe unahisi furaha sana. Ah, vizuri. Swali la nne.
Je, yeye anapenda kucheza ngoma peke yake au
Ah, ndiyo. Je, yeye anapenda kucheza ngoma peke yake au hivi?
je? Yeah,
Wewe unaposikiliza muziki, je, unasikiliza muziki peke yako au una rafiki zako? Unasikiliza muziki mara nne kwa wiki. Je, wewe unaposikiliza muziki unakuwa peke yako au kuna watu wengine ambao mnasikiliza wote pamoja na kuimba wote pamoja?
okay,
Kwa hiyo, we will listen and we will answer this. Uko tayari?
okay,
Subiri, subiri, subiri.
Shughuli yangu pendwa wakati niko huru ni kucheza ngoma. Mimi ninacheza ngoma siku 3 kwa wiki. Wakati wa kucheza ngoma, mimi ninahisi furahi sana. Ninakutana na rafiki zangu kisha tunaanza pamoja.
okay.
Tena au uko sawa?
Can we listen one more time?
Ndiyo. Tena?
Okay,
Shughuli yangu pendwa wakati niko huru ni kucheza ngoma. Mimi ninacheza ngoma siku 3 kwa wiki. Wakati wa kucheza ngoma, mimi ninahisi furahi sana. Ninakutana na rafiki zangu kisha tunaanza pamoja.
okay,
Vizuri sana. Kwa hiyo, mzungumzaji anapenda kufanya nini?
okay.
Mzungumzaji anapenda
Mzungumzaji anapenda kucheza ngoma.
Vizuri, mzungumzaji anapenda kucheza ngoma. Je, yeye anacheza ngoma mara ngapi kwa wiki?
Yeye mzungumzaji anacheza ngoma mara tatu kwa wiki.
Vizuri, mzungumzaji anacheza ngoma mara tatu kwa wiki. Yeye anahisi nini wakati wa kucheza ngoma?
I didn't sielewi. I didn't get that. Maybe if I listen one more time.
Ndiyo, tutaweka nyota katika nambari ya tatu. Nambari ya nne. Je, yeye anapenda kucheza ngoma peke yake au anapenda kucheza ngoma na kina nani? Je, yeye anacheza ngoma peke yake?
Oh, yeah, I got it. I got it. Mzungumzaji anahisi mzungumzaji anahisi And I feel, how do you say, feel good when
Anahisi vizuri au anahisi furaha sana.
okay, anahisi furaha sana
Anafurahia sana.
kwa kucheza ngoma.
Ndiyo, anahisi furaha.
Or is it katika,
Samahani?
Okay. The speaker feels good when playing music. So is that okay? Let me say it again. Let me try and say the whole thing again.
Kwa Kiswahili.
Kiswahili. Well, yeah, ndio. That's the third person. Yeah, yeye anahisi furaha, anahisi furaha sana kwa kucheza ngoma
Aha, yeye anahisi furaha sana wakati anacheza ngoma. Wakati, ndiyo.
wakati
Wakati anacheza ngoma. When. When.
yes, ndio.
Aha, wakati anacheza ngoma. Vizuri. Swali langu la mwisho, je, yeye anacheza ngoma peke yake au anacheza ngoma? Yeye anacheza ngoma peke yake. Mtu peke yake, mimi peke yangu, alone, wewe peke yako, you alone, yeye peke yake, he or she alone, sisi peke yetu, we alone, ninyi peke yenu, you all alone, wao peke yao, they alone. Je, yeye anapenda kucheza ngoma peke yake au?
Ninaelewa swali,
Aha.
ninaelewa swali, lakini sijibu.
Ndiyo. Sina jibu. I don't have an answer. Aha. Vizuri. Wewe unaelewa swali lakini huna jibu. Tutasikiliza mara ya mwisho. Kisha tutajibu swali la mwisho.
Okay.
Shughuli yangu pendwa wakati niko huru ni kucheza ngoma. Mimi ninacheza ngoma siku 3 kwa wiki. Wakati wa kucheza ngoma, mimi ninahisi furahi sana. Ninakutana na rafiki zangu kisha tunaanza pamoja.
Sehemu ya mwisho anasema nini? Huyu anasema nini? The last part. What does she say?
The last one.
Yeah, because that is where the answer is.
Yes, I didn't get it all. So I didn't, if I can listen to that last part one more time.
Ndiyo, ndiyo.
Ninakutana na rafiki zangu kisha tunaanza pamoja.
Did you hear?
Yeah, that Rafiki,
Aha.
she's with her friends when she's playing.
Aha, ndiyo. Anasema, mimi ninakutana na rafiki zangu kisha tunaanza pamoja. Ninakutana, I meet. Ninakutana na rafiki zangu. I meet with my friends. Kisha, then, tunaanza pamoja. We start together.
Okay.
Kwa hiyo, yeye hachezi ngoma peke yake. Yeye anacheza ngoma na rafiki zake. Mimi nina swali, Ashley Martins. Je, wewe unasikiliza muziki peke yako au unasikiliza muziki na rafiki zako?
Mimi sikiliza muziki peke yangu.
Ah, wewe unasikiliza muziki peke yako. Ah, kweli. Kwangu mimi inategemea. It depends. Mimi ninapenda kufanya manunuzi, lakini inategemea. Ninaweza kufanya manunuzi peke yangu, ninaweza kufanya manunuzi na rafiki zangu, ninaweza kufanya manunuzi na mwenzangu, ninaweza kufanya manunuzi na mtu yeyote yule ambaye angependa sote tutangamane tuende pamoja. Kwa hiyo, inategemea, lakini kazi nzuri, sawa. Tazama hapa.
Kukutana. Kukutana, to meet.
Yes.
Anza, start. Tunaanza pamoja, start. Pamoja, together. Tunaanza pamoja, we start together. We start together. I don't know if you still have capacity to have one more audio. Do you have time?
Oh, I have time.
Ah, perfect. Then we can listen to this one more audio to just make up for what we supposed to do last yesterday, right?
Okay.
All right. Sawa. Ulienda sokoni mwisho lini? Ha. Ulienda sokoni mwisho lini? Unaelewa swali?
Ulienda, that is how I went.
When did you last go to the market?
Oh, okay.
Sokoni, market.
Oh, we should. Okay.
Mwisho is last. So ulienda, you went to the market, sokoni, mwisho, last, lini, when.
Okay. Okay.
Okay. Now in English, when normally starts, but in Swahili, when comes at the end.
Okay.
Okay. When did you last go to the market? Wewe ulienda sokoni mwisho lini?
Nilienda sokoni. Nilienda sokoni Jumapili. That's 2 days. That's 3 days ago. Do I say Jumapili?
Siku tatu zilizopita. Siku tatu zilizopita, 3 days ago.
Siku tatu zilizo.
Zilizopita. Now, how do you say that?
That is,
Yes. Siku tatu zilizopita. I went to the market 3 days ago. Let me write it for you so that you have a visibility on how to say siku tatu zilizopita.
yeah.
Two ways you can express this. Siku tatu zilizopita. 3 days ago. Zilizopita. Alternatively, you can say siku tatu zilizopita ni tazama Jumatano, Jumanne, Jumatatu. Kwa hiyo ulienda sokoni mwisho Jumapili. Ndiyo? Nilienda sokoni mwisho Jumapili. Swali langu ni wewe ulienda ulinunua kitu gani Jumapili au siku tatu zilizopita? Ulienda kununua nini? What did you go to buy?
Oh, okay. Mimi ninanunua mkate.
Ah, vizuri. Now, you will not use the present tense ninanunua, but you'll use the past tense nilinunua because it happened a long time. 3 days ago.
Okay, mimi nilinunua
Nilinunua.
mkate na
Maziwa. Maziwa.
maziwa,
Milk.
milk. Hapana.
Oh.
Mimi nilinunua mkate na maji.
Ah. Uh-huh.
Bottled water, chupa maji,
Yeah. Ah, chupa ya maji.
chupa ya maji.
Ah, chupa ya maji. Kwa hiyo ina maana kuwa ulinunua maji. Wewe ulinunua mkate na maji. Ah, swali langu linalofuata ni ulikuwa na nani?
Ulikuwa
Ulikuwa na nani? Who were you with?
oh,
Nilikuwa.
okay. Nilikuwa Peke yangu.
Oh, vizuri. Good construction. Yeah, nyosha mkono, pamba maua, piga makofi. Yeah. Nilikuwa peke yangu. Sawa, sikiliza. Manunuzi, kufanya manunuzi. Now we're going to listen to an audio that someone is going also to buy something. And now look at number 1 to number 5. Could you please read the questions? Tafadhali soma maswali.
Okay. Sawa. Mteja angependa kununua nini?
Ndio.
Okay. Bei ya kwanza ya muuzaji ni bei ya kwanza ya muuzaji ni okay. Bei ya mwisho ya muuzaji ni mnunuzi anakubali kulipa pesa ngapi mwishowe? Ni nini maana ya bei ni ya kuongea? Ni nini maana? Did you?
Ni nini maana ya bei ni ya kuongea? Vizuri sana. Sasa tuelewe maswali. Mteja angependa kununua nini? Je, unaelewa swali hili? Unaelewa swali hili?
Yes, mteja is the customer.
Ndiyo, mteja is a customer. What will the customer want to buy? Like to buy?
Okay.
Mteja angependa kununua nini? Bei ya kwanza ya muuzaji ni bei. Bei. Unaelewa neno bei?
Hey, price.
Price, vizuri. The first price of the seller. What's the first price of the seller? Muuzaji is a seller.
Okay.
Ehe. Bei ya mwisho ya muuzaji ni the last price of the seller is. So you tell us the first price and the last price of the seller. Okay?
Yes.
Number 4. Mnunuzi anakubali kulipa pesa ngapi mwishowe? Unaelewa?
Mnunuzi,
Anakubali.
the seller agrees.
No, now the buyer.
Oh, mnunuzi.
Muuzaji is the seller. Mnunuzi is the buyer. The one who is buying. From the word nunua, we get mnunuzi.
Okay. Okay. So the buyer agrees. Anakubali.
Agrees. Aha. How much does the buyer agrees to pay at the end?
Oh, okay, mwishowe.
Aha, mwishowe at the end.
Okay.
Remember, mwisho is last. But when it comes at the end, it's mwishowe. Or rather, lastly. Yeah? Mnunuzi anakubali kulipa pesa ngapi mwishowe? Ah, ni nini maana ya bei ni ya kuongea? Unaelewa neno bei ni ya kuongea au maneno ya bei ni ya kuongea?
Give me a second. Ni nini maana when
What is the meaning
okay.
of bei ni ya kuongea? Ni nini maana ya bei ni ya kuongea?
Oh,
What is the meaning of bei ni ya kuongea? If someone tells you bei ni ya kuongea, what do they mean?
spoken price. Spoken price.
Ah, very good. How do we call it? The price is negotiable.
Ah, okay,
Uh-huh. Yes, it's a spoken price, but how can you put it in better terms?
okay.
So it's a negotiable price. Sawa, uko tayari tusikilize sauti?
Ndio.
Vizuri.
Yeah.
Ndiyo, niko tayari.
Niko.
Ah, vizuri sana. Subiri.
Karibu mteja, bei ni ya kuongea.
Asante, hivi vyenye kamba ni shingapi?
Viatu hivi ni 800.
Punguza bei.
Toa 750 mteja.
Hey, bei ya mwisho ni
Siwezi kupunguza zaidi.
Mimi nina 700 peke yake, sina pesa nyingine.
Ongeza 50 uchukue viatu mteja.
Sawa sawa.
Tena? Tena?
Okay, the connection was bad.
Oh, samahani.
Connection was bad. Can you repeat, please?
Ndio.
Karibu mteja, bei ni ya kuongea.
Asante, hivi vyenye kamba ni shingapi?
Viatu hivi ni 800.
Punguza bei.
Toa 750 mteja.
Hey, bei ya mwisho ni?
Siwezi kupunguza zaidi.
Mimi nina 700 peke yake, sina pesa nyingine.
Ongeza 50 uchukue viatu mteja.
Sawa sawa.
Okay, you replay that, please.
Ndio.
Karibu mteja, bei ni ya kuongea.
Asante, hivi vyenye kamba ni shingapi?
Viatu hivi ni 800.
Punguza bei.
Toa 750 mteja.
Hey, bei ya mwisho ni?
Siwezi kupunguza zaidi.
Mimi nina 700 peke yake, sina pesa nyingine.
Ongeza 50 uchukue viatu mteja.
Sawa sawa.
Mteja angependa kununua nini?
Okay. Customer.
Mteja angependa kununua nini?
Okay, so customer wants to,
What?
likes to.
Yeah. What exactly?
What is?
Why is the customer there? What does she want?
Okay.
What is it that has brought the customer to the shop?
Okay. It's viazi, is that potatoes?
Very good. Very good. I'll give you a tick for attempting. Viazi is potatoes, but viatu. What is viatu?
Oh, shoes.
Shoes.
Yeah. Oh, shoes.
Ndio. Shoes. Viazi, they all start with viatu, viazi. Viatu, viatu. Mteja angependa kununua viatu. The customer would like to buy shoes. Okay. Bei ya kwanza ya muuzaji ni? I know you've learned numbers. Najua umejifunza kuhusu nambari.
So, mimi ninaelewa swali,
Ndiyo.
lakini sijui.
Si?
No answer.
Sijui jibu. Mimi sijui jibu. I don't know the answer.
Okay. Ninaelewa swali, sijui jibu.
Lakini ndiyo, ninaelewa swali lakini sijui jibu. Tutaweka nyota katika nambari ya pili. Nambari ya tatu. Bei ya mwisho ya muuzaji ni?
Same, I did not get it.
Aha, sikuelewa. Sikuelewa. I didn't understand. Ah, sawa. Tutaweka nyota hapo katika nambari ya tatu. Nambari ya nne. Mnunuzi anakubali kulipa pesa ngapi mwishowe? Mnunuzi anakubali kulipa pesa ngapi mwishowe?
I didn't get that either.
Sawa, sikupata hiyo pia. Sikupata hiyo pia. Sawa, usijali. Ni nini maana ya bei ni ya kuongea? Hii ni rahisi. Bei ni ya kuongea ina maana kuwa mtu anaweza kupunguziwa au kuongezewa. Anaweza kupunguziwa bei. Kuna punguzo la bei. There is a price reduction. Punguzo la bei. Sawa. Tutasikiliza tena.
Lakini kabla ya kuendelea kusikiliza, ningependa kukusaidia kujibu swali hili. Wakati mtu anahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aha, wakati tunahesabu kwa mamia, 100, 100. So we say 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 1000. So the price, they are all between 700 and 1000. Bei ni kati ya 700 na 1000. Kwa hiyo utasikiliza kitu kama 700, 800, 900, 1000. So this is your hint.
Yeah.
Yeah, I'm going to play it again and then you let me know what you hear, and we're going to answer this question real quick.
Okay.
Take a look. Bei ya kwanza ya muuzaji ni, bei ya mwisho ya muuzaji ni nini? Na mnunuzi anakubali kulipa pesa ngapi mwishowe? Kwa hiyo tunajibu swali la pili, la tatu na la nne.
Karibu mteja, bei ni ya kuongea.
Asante, hivi vyenye kamba ni shingapi?
Viatu hivi ni 800.
Punguza bei.
Toa 750 mteja.
Hey, bei ya mwisho ni?
Siwezi kupunguza zaidi.
Mimi nina 700 peke yake, sina pesa nyingine.
Ongeza 50 uchukue viatu mteja.
Sawa sawa.
Bei ya kwanza ya muuzaji ni mteja, bei ya kwanza ya muuzaji ni, bei yake ya kwanza ni
Can you play it one more time, please?
ndiyo.
Karibu mteja, bei ni ya kuongea.
Asante, hivi vyenye kamba ni shingapi?
Viatu hivi ni 800.
Punguza bei.
Toa 750 mteja.
Hey, bei ya mwisho ni?
Siwezi kupunguza zaidi.
Mimi nina 700 peke yake, sina pesa nyingine.
Ongeza 50 uchukue viatu mteja.
Sawa sawa.
Okay, are you there?
Ndiyo.
Okay, what I picked up was where the man said 700.
700. Kwa hiyo 700 ni bei ya kwanza au ya mwisho? It's tricky, yeah?
Ya kwanza bei ya
Bei ya kwanza ya muuzaji ni
bei ni that was the
nitakupa machaguo. Nitakupa machaguo. I'll give you options. Bei ya kwanza ni 700 au 800?
700.
700. Kwa nini 700?
700 the bei ya mwisho.
Bei ya mwisho ni 700. Kwa nini 700? Muuzaji anakataa 700, anasema hapana, 700 haiwezi. Anakataa kabisa, anasema hapana, 700 haiwezi.
Okay, so
Anasema 700 haiwezi. No, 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 no. 700, no, it can't be. Eh? Haiwezi. 700 haiwezi. Sikiliza bei ya kwanza. Bei ya kwanza, bei ya pili na bei ya mwisho. Inaanzia hapa.
Punguza bei.
Toa ni 800.
Aha. What did you hear?
Viatu hivi ni 800.
Viatu hivi ni?
yeah, 800.
800. Vizuri. Kwa hiyo tunaweza kusema bei ya kwanza ya muuzaji ni 800. Kwa hiyo bei ya mwisho ya muuzaji ni ngapi? Sikiliza tu vizuri.
Punguza bei.
Toa
Anasema punguza bei, reduce the price.
Reduce.
750 mteja.
Anamwambia
50 mteja.
Hey, bei ya mwisho ni?
toa, sikiliza,
Toa 750 mteja.
toa 750.
Hamsini. 750.
Ndiyo, 750.
750.
Anamwambia toa 750.
It's too fast. I can't.
It's think about you are in Dar es Salaam and you saw how people speak. Yeah, it's all passing you by. You're like, oh, samahani, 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 all the time. You're samahani, samahani, excuse me, excuse me. Hey, people will look at you like, hey, huelewi au samahani, samahani. So you need to have this word samahani in your mouth so that if someone is too fast, mwambia samahani, pole pole tafadhali.
Yeah.
Vizuri. Aha, anasema 750. Toa 750. Okay? Haya, sikiliza.
750.
Toa 750.
750 mteja.
Hey, bei ya mwisho ni?
Siwezi kupunguza zaidi.
Siwezi kupunguza zaidi. I cannot reduce much. Siwezi kupunguza zaidi. I cannot reduce anymore. I cannot reduce more. Okay?
Mimi nina 700 peke yake.
Mimi nina 700 peke yake. Mteja anasema kuwa yeye ana 700 peke yake.
Sina pesa nyingine.
Sina pesa nyingine.
Ongeza 50 uchukue viatu mteja.
Ongeza 50 uchukue mtaji. Ongeza 50. Add 50. Ongeza 50 uchukue kiatu tafadhali.
Yes.
Mteja, ongeza 50, add 50.
Yes, sir.
Ongeza pesa, add money. Ongeza saa, add the time.
Ah,
Ongeza, ongeza. When someone tells you ongeza, they want you to add something. Ongeza pesa, ongeza 50, add 50. Let's see, does the customer adds 50 or not? All right?
Mimi nina 700 peke yake. Sina pesa nyingine.
Ongeza 50 uchukue viatu mteja.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Ina maana kuwa sawa, 750. That means the client only got a reduction of 50 shillings after all that talking.
yeah.
Oh no, it's so bad.
Yeah.
Amepunguza 50. Ina maana kwa viatu bei ya kwanza ya muuzaji ni 800 na bei ya mwisho ya muuzaji ni 750. Kwa hiyo mnunuzi ananunua viatu kwa bei ya 750. Vizuri sana.
Where can I practice this on my own, offline?
Aha, ndiyo, you can. Let me share with you all these details, and then the audio is on my YouTube Swahili with Mariana channel. So I'll just share privately to you so that you can have a listen and be able to redo the exercise again.
Okay.
My follow-up question is, were you able to do the other exercise?
No, I haven't had time. I'm behind. Remind me, is it that's on my, is it on my email?
Yes. Email. Yes, I had shared with you.
On my email.
And I'm also going to share this with you on your email so that you can always get access to the work. Sawa?
Excellent.
Aya, vizuri sana. Ningependa kukushukuru sana kwa kuja leo darasani, lakini mimi nina kazi ya ziada. Kazi ya ziada ni jana ulifanya nini? Bila shaka kando na kulala, kwa sababu ulilala ukasahau kuja darasani.
Oh, Jana,
Ningependa uniandikie chini ya vitenzi vitano. Jana ulifanya nini? Sawa? Jana ulifanya nini?
Jana, yesterday, what was I doing?
Ndio. Ndio. What did you do the whole day? Tell me, under 5 verbs. Under 5. So this is your homework. You can tell me, right?
Okay.
So when you're meeting tomorrow, you will list the 5 verbs and then I will give you time, about 2 minutes.
For you to narrate what you did yesterday with the help of some words. So we're going to introduce some words that are going to help you connect those sentences. You come with the sentences, I'll come with the connectors, all right?
Okay.
Aya, asante sana. Kwa heri, tuonane tena baadaye.
Kwaheri.
Aya, kwa heri.
Asante.